Wangu mara nyingine ni Mshamba Marekani, na leo tunaongea kuhusu the best ways kukuja Amerika. Ya kwanza, green card. Hiyo ndio the best way na mtu asikudanganya. Green card zinafunguliwa November, October, November hapo, na website ya kuapply ni www.dvlottery.gov, yani gov. Enda uapply. Hiyo ni mzuri, utaweza kukuja huku ufanye kazi, upewe nyumba ya bure, upewe chakula ya bure, utapewa vitu mingi za bure na green card. Kwa hiyo the best way kukuja Marekani, mtu asikudanganya. Ile ingine ni ya spouse. Kama wewe umeoa, umeolewa na American citizen ama spouse wako ameshinda green card, hiyo anawezesha. Hiyo ni njia ingine mzuri ya kukuja Amerika. Hiyo ingine ni ya fiance. Unapanga kuolewa, uko na boyfriend Marekani, uko na girlfriend Marekani, na wewe uko Kenya, mnapanga kuoana. Lakini sitaongea kuhusu wakora kwa sababu kuna wakora mko Kenya. Anyway, hiyo ndio njia ingine mzuri ya fiance atakuleta huku. Tafadhali ikuwe ni mapenzi. Sawa, mnasikiza? Okay, tuendelee ile ingine, relative. Unaweza leta mtoto ako under 18, unaweza muadopt. Unaweza leta brother na sister, lakini hiyo inatekigi wrong. So wale immediate relatives ni mama na baba yako. Kama mtu ni American citizen anaweza leta mama na baba yao, au wanakujaga very quick, within 6 months watakuwa huku. So hiyo ni relatives. Ile ingine F1 visa, kama wewe unataka kukuja kama mwanafunzi, hii ni one of the most expensive ways. Tafadhali kuwa na pesa, kwa sababu wanafunzi hawakubalishwi kufanya kazi wakiendelea shule unless wako na authorization, na hiyo authorization unaweza pewa maybe after mwaka moja. Unaona, unahitaji pesa za kusurvive, kulipa tuition, shule ikifungwa kama utarudi Kenya, unahitaji matumizi, unahitaji transportation. Tafadhali wazazi wa Kenya, msiachilie watoto wenyu waende Marekani kama hakuna pesa za school fees na tuition na matumizi. F1 visa very expensive, ndio. Ile ingine visitor visa. I think last time niliangalia ukitaka kuvisit Marekani visa unapewa kama ya miaka 5. So hiyo ni mzuri sana, unaweza kuja unakaa wiki 2 unarudi, miezi 2 unarudi. So hiyo ni ya miaka 5. Hiyo ingine maybe unataka kukuja uone museums, uone wanyama wa huku. Unataka maybe kukuja graduation. By the way, hiyo pia inaweza fall, hiyo ita fall kwa invitation, but hiyo ya visitor unajua ni nini inamaanisha. Unataka kutembelea maybe kuona wajukuu. Hiyo ingine maybe una attend events, graduation, nini nini, baby showers unaweza pewa, ama unakuja nini conference ya kanisa, hiyo utapewa. Hiyo ingine ni work visa. Tuseme uko we ni mtu wa ma IT nini, ama uko hizo stems zinaitagwa hizo mizizi stems, hizo zia the very high on demand, hizo akina IT na nini nini, unaweza kuwa na company na kuhire, watakufailia paper wa kukuja huku kuja na work visa, so hiyo utaweza kufanya kazi. Ile ingine ni asylum. So maybe una feel uko persecuted maybe juu ya tribe yako ama nini nini, na unaona your life is inakuwa threatened, so unaweza apply for asylum. So hiyo ndio njia ingine. Hiyo ingine ni ya refugee. Maybe kuna vita nini, unafikiria kutakuwa na vita nini nini, maybe saa za election, so na hizo zinaweza kuja pamoja, ni kama zinaguzana asylum na refugee. So hiyo kama unafikiria kutakuwa kubaya nini nini, unaweza kuwa na evidence nini inasema venye kutakuwa na unaogopa life yako itakuwa threatened ama nini nini, hiyo pia unaweza pata through hiyo ya asylum ama refugee. Ile ingine ya mwisho ni ya investor. So kama uko na mapesa mingi kama Bobby, hiyo utakuja, unaweza kuja huku invest tuseme, by the way, si mnajua kila country unaweza buy citizenship ama residency. So ukiwa na pesa mingi, I think sikumbuki huko, I think ni over $500,000 ukiziinvest huku na uweze kuhire watu kadhaa kadhaa, ama probably ununue property, utapata residency. So pesa yani inaweza kubuy residency ya huku just like any other country. So hizo ndio njia za kukuja Marekani. So nimekuambia green card ndio mzuri, alafu inarudio spouse, fiance, visitor, student, asylum, refugee, investor. Hizo ndio njia mzuri za kukuja Marekani.
Watu wangu na wale mnanitafuta Facebook nilitoka, ukitaka kunitafuta niko hapa YouTube. Watu wangu ni Mshamba Marekani.